Katika changamoto zilizonazo. Anasema furahini katika Bwana, furahini siku zote, furahini kwenye dhiki, furahini kwenye raha, furahini kwenye tabu, furahini kwenye ziki, msilie, maana ufalme wa Bwana ukaribu. Yeye ambaye atakuja kutufuta machozi, yeye ambaye atakuja kutupigania amekaribia kuja. Ninajua kwamba kuna watu wakina baba wanapita changamoto. Ni kweli unahubiri kweli na umetengwa, unaonekana wa ajabu. Nazungumza na wewe majira ambayo tulionayo, Bwana anasema furahi. Nyuma unaona maadui, upande milima, kushoto milima, maadui wanakuja mbele na nyuma, mambo hayaendi, unaona giza, hamna wa kukusaidia. Yesu anasema furahi, maana yeye anakuja. Nataka nikutie moyo mpendwa, wewe ambaye umekata tamaa na safari hii, anasema furahi, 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 usikate tamaa. Nataka nikwambie wale watesi wa yule mtumishi, wale maadui wakamfunga minyororo, halafu wakaenda kumuweka kwenye msalaba, wakamwangika katika utawala wa Kirumi. Huyo mtumishi kwa sababu alimwamini Yesu. Biblia inasema furahini, akasema nitafurahi kwenye dhiki, nitafurahi kwenye raha, nitafurahi kwenye mateso, sitamkana Kristo, sitaiacha imani, nitakufa kwa kumtegemea Kristo, nitaisema kweli, sitaiacha imani, sitaenda sawasawa na ulimwengu, nitaendelea kumhubiri Kristo. Unajua kilichotokea ni nini? Akaamua kuanza kuimba, moto unawaka, akati anapigwa huku anapigwa kwenye msalaba, huku moto unawaka, akaanza kuimba mbele ya watoto wake, mbele ya familia yake. Mwanaye analia, anamwambia baba, baba unaondoka. Mke wake naye anamuona pale, anamwambia mume wako na mume wangu unaondoka, umeondoka, ni bora tu mkane Yesu, mkane tu Yesu, uje tuendelee kuishi sote. Kwa nini uendelee kumtetea huyu Yesu? Ameshaenda mbinguni, kwa nini utuache sisi? Akasema wanangu, jipeni moyo, jipeni moyo. Unajua nini? Kilikuwa ni kilio cha ile familia na mke wake. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Nipende kuwasalimu na ninashukuru sana wewe rafiki yangu, mama yangu ambaye umeendelea kuwa rafiki yangu katika channel hii ya YouTube. Na Mungu akubariki sana wewe ambaye umeendelea kunifuatilia na unaendelea kuwaalika marafiki waweze kuungana pamoja nami katika kipindi hiki cha mlipuko wa Injili ya nyakati za mwisho. Kumbuka ujumbe wangu tu ambao Mungu kanipa ni kauli mbiu inayosema tumekaribia nyumbani. Rafiki yangu, nataka nikwambie wewe uliyekata tamaa na safari hii ya kwenda mbinguni kwa sababu ya changamoto, huenda unapita changamoto ya biashara, huenda unapita changamoto ya maisha magumu, huenda unapita changamoto ya ndoa, huenda unapita changamoto ya magonjwa, lakini nataka nikwambie chochote kile kisikusababishe ukaachana na safari, ukakata tamaa kuendelea na safari. Kama unavyofahamu, wakati safari hii tumeianza, tulianza na watu maelfu sana, tulianza na watu wengi sana, lakini kadri siku zilivyokwenda, ukitazama nyuma, kwa sababu ya mahangaiko ya dunia, kwa sababu ya vita kubwa inazidi kupamba moto, safari yetu imekaribia mwisho, lakini ndivyo inavyokuwa kwamba watu wanazidi kuporomoka. Mstari unaonekana kuwa ni mfupi kwa sababu ulikuwa ni mrefu, wengi walikuwa katika hii safari. Lakini na wewe ambaye unanitazama, unanifuatilia, najua ya kwamba shetani baada ya kutupa kutoka kule mbinguni alikuja kulikasirikia kanisa. Kama nilivyokuambia, kanisa ni wewe. Kanisa sio jengo lile, linatumika tu kama kutufunikia jua ama mvua, lakini kanisa ni wewe ambalo Kristo alikuja kulijenga kwa mitume na kanisa hili na sisi kanisa, na sisi tumefata kupitia mitume. Kwa hiyo wewe ambaye Pita katika changamoto, wewe ndiyo kanisa ambalo shetani alikuja kulikasirikia. Kwa hiyo nipende kusema na kuzungumza, rafiki yangu, usikate tamaa. Ninakutia moyo katika safari hii tulionayo. Jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo katika utumishi wako. Inawezekana wewe ni mtumishi wa Mungu, imefikia hatua mpaka umekata tamaa kuendelea na huduma, imefikia hatua umeacha huduma, umeacha hata maombi, umeacha hata ibada, lakini nataka nikwambie kwamba Yesu yuko karibu kurejea. Rudi katika mstari wa Kristo, simama hata kama vita inakuwa kiasi gani, simama hata kama umeachwa kwenye ndoa yako, simama mwenyewe. Hautaingia mbinguni na ndoa, hautaingia mbinguni na mke, utasimama mwenyewe katika siku hiyo ya kizimba ambapo utaitwa, jina lako litasomwa. Hautasomwa na mke wako, hautasomwa na mume wako, hautasomwa na watoto wako, utasomwa jina lako peke yako. Jiokoe nafsi yako. Pambano linaendelea hata kama utapigwa katika ndoa, na ninajua changamoto hizo nazo leo, vita ni kubwa hasa katika mahusiano. Hata kama utapigwa katika ndoa, nataka nikutangazie kwamba Yesu, endelea kumtazama. Hata kama mawimbi ni makali kiasi gani kwenye biashara, endelea kumtazama Kristo, mshikilie. Hata kama mawimbi ni makali, yanapiga chombo kinazidi kuyumbishwa na mawimbi ni makali. Wachungaji mbalimbali wameacha imani kwa sababu mawimbi ni makali. Sikiliza nikwambie, wapo maaskofu mbalimbali wameacha kuhubiri kweli kwa sababu mawimbi ni makali. Wanaijua kweli kabisa, lakini kwa sababu ya mawimbi ni makali wameacha kusema kweli, wameacha kusimamia kweli. Aidha ni kwa sababu katika kanisa lao mambo yamekuwa ni magumu kutokana na changamoto zilizopo, kwamba kanisa limeendelea kufuata misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo hata wao wameonelea ya kwamba ni vizuri ili wajaze watu, wameona waziache injili za kweli na kuanza kuhubiri vitu vilivyo kinyume kabisa na Biblia. Ni kwa sababu ya hali ya maisha imekuwa ngumu. Kama nilivyokuambia, kadri siku zinavyokwenda watu wataacha imani kwa sababu ya uchumi, kwa sababu ya changamoto. Shetani atainua vita kwa watumishi wa Mungu, na wengi watajikuta wameacha imani, na wengi watajikuta wameacha imani. Watahubiri vitu visivyokuwa vya kimungu kwa sababu ya kwenda sawasawa na sera ya dunia. Lakini nataka nikutangazie rafiki yangu, muda tulionao ni muda wa kuendelea kusonga. Hata kama vita ikoje, nyosha mbele. Mfalme wa falme ambaye ni mpambanaji, jemedari wetu yuko mbele, ametutangulia. Tuna imani ya kwamba tukimtazama yeye tutashinda. Sasa katika changizo langu hili nataka nikwambie kwamba tunalo changizo ambalo linaendelea kuwepo la kujenga madhabahu, na ndio maana ninataka nikualike zaidi kupitia hizo namba ambazo unazoziona hapo. Endelea kuchangia. Nikuombe mchungaji, shikamana nami kwenda kuijenga ile madhabahu. Shikamana nami katika huduma hii. Unajua nikwambie kwamba watu wameendelea kubarikiwa katika huduma hii, watu wameendelea kuokolewa, watu kutoka mabara tofauti tofauti. Ulimwengu unazidi kuokolewa kupitia vipindi hivi. Watu walikuwa wamefungwa katika giza, walikuwa wamefungwa. Watu wengi walikuwa wanaamini imani ya kumkiri Kristo ni kwa njia tu ya miujiza, ni kwa njia tu ya sarakazi za makanisa. Lakini baada ya kuendelea watu kujifunza katika channel hii, katika TV hii, watu wameendelea kufunguliwa, na sasa watu wameendelea kubarikiwa na kumuona Kristo. Na ninapokea shuhuda mbalimbali, napokea komenti mbalimbali, lakini nataka nikwambie hata wewe mwenyewe ungana pamoja nami katika kumtumikia Bwana, maana mfalme wa falme anakuja. Sasa katika siku ya leo ninataka niseme na wewe sasa kwa habari ya ujumbe katika majira tuliyonayo. Funika macho yako sasa tupate kuomba. Mtakatifu, ninakushukuru kwa neema yako. Majira haya nahitaji kusema na msikilizaji na mtazamaji wangu. Nivuvie kwa Roho yako Mtakatifu, nitumie kama chombo chako, maana wewe ndiye umeniita, wewe ndiye umeniinua katika kizazi hiki, ili nisimame kinyume na giza, kinyume na adui, kwa ajili ya kuwaleta watu wako kwa Kristo. Baba nisaidie, Baba nitie nguvu. Vita yangu ni kubwa, lakini naamini kwa msaada wako, wewe ndiye uliyeniita, nitasimama na utanishikilia kwa mkono. Bariki watu hawa, bariki mama yule, katika jina la Yesu Kristo, amen. Katika somo langu la siku ya leo ambalo nataka niseme na wewe mpendwa, ni juu ya vita, juu ya majaribu, juu ya pambano tulilo nalo katika ulimwengu huu. Nataka nikwambie katika utabiri wa Biblia, Biblia inaeleza kwamba Yesu kabla hajapaa kuelekea mbinguni alizungumza habari Ya vita ambavyo itaongezeka katika ulimwengu. Vita mojawapo ni ya kiroho, vita ambayo itaenda kuwakumba watu ambao wamemkiri Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Na ndio maana nataka nikutangazie kwamba unapoiona vita inaendelea kwenye maisha yako, wala usiyumbe. Elewa tu kwamba wewe umebeba vitu ambavyo havimpendezi shetani. Umeamua kuchukua safari na kuiendea njia nyembamba, ambayo njia hiyo imejaa mabonde na milima, ina miba. Kwa hiyo lazima utasukwa sukwa, maana njia hiyo ndiyo njia ambayo inakupeleka kwenye uzima. Kwa hiyo hautakuwa salama, na hakuna mtumishi wa Mungu yeyote, hakuna mfuasi yoyote wa Kristo ambaye ataufikia ufalme wa mbinguni kirahisi. Usidanganywe na mchungaji yoyote ya kwamba safari ya kwenda mbinguni ni lele mama. Na katika majira ambayo tulionayo vita itaongezeka. Kwa hiyo katika vita iliyotabiriwa kwamba ziki itaongezeka, changamoto zitaongezeka, hususan kwamba ni kwa wale ambao watakubali kutembea katika njia ya Kristo na katika neno la Bwana. Kwa hiyo hao wataonekana ni waharifu katika dunia. Na wewe ambaye umempokea Yesu, na wewe ambaye ni mchungaji, na wewe ambaye ni mwimbaji, wewe ambaye ni mwimbaji, sikia, kwa sababu unapita katika changamoto muda huu, elewa tu kwamba wewe ni kitu special, na ndio maana shetani haachi kukusumbua, haachi kukujaribu, haachi kukupiga vita. Ni kwa sababu umesimama kinyume na yeye, ni kwa sababu unahubiri katika kweli ya Bwana. Na ndio maana vita ambayo ulionayo inaendelea katika kanisa lako. Wewe mchungaji, wewe muombaji, wewe binti, nataka nikwambie, endelea kuihubiri kweli, hata katika magrupu endelea kuambia watu kweli. Haijalishi ya kwamba watakubali wangapi, haijalishi ya kwamba utatukanwa. Nilikuwa napokea hoja za watu mbalimbali ambao wananiambia, mtumishi, habari ya mafundisho yako tumekuwa tukijaribu kwenda kuyafundisha kwenye magrupu mbalimbali, sehemu mbalimbali, lakini tumekuwa tukipatia changamoto, tukiwa tunatukanwa, tumefukuzwa makanisani, wengine wamefukuzwa makanisani kwa sababu ya kuipeleka injili ambayo iko kinyume na ulimwengu wa leo wa giza. Na maelfu ya watu wengi wanajadili habari ya kukubaliana na sera za mnyama, sera za mwovu shetani ambazo amekuja kulifanya kanisa lifanane na dunia. Kwa hiyo wengi wameamua kufata sera za shetani, sera ambazo anaziweka ili kusudi kulifanya kanisa lifanane na dunia na dunia ifanane na kanisa. Kwa hiyo hapatakuwa na utofauti, na ndiyo sera yake kubwa. Na leo ukiwaangalia watu wamekubali kufata mwenendo wa ulimwengu unavyokwenda. Lakini nataka nikutie moyo siku ya leo, wewe mpendwa wangu, wewe mchungaji wangu, haijalishi kanisani kwako watabaki wangapi, haijalishi kwa majirani zako watakutazamaje, haijalishi marafiki zako utawapoteza, haijalishi familia yako itakutenga, haijalishi utaonekana ni mtu wa namna gani, lakini nachotaka nikwambie, simama katika kweli ya Bwana, simama katika neno la Bwana. Biblia imeshatabiri ya kwamba wakati tutakaribia mwisho, vita itaongezeka kwa watumishi wa Bwana, vita itaongezeka kwa watu ambao ni wafuasi wa Kristo, kama vile vile ambavyo wale mitume walipitia shida, waliuawa, walipitia mateso, walisulubiwa, walichomwa mikuki, waliwekwa kwenye mafuta. Ni kwa sababu walisimama kinyume na sera za shetani ambazo ziliwekwa katika kipindi hicho. Kanisa lilipita katika dhiki. Kanisa kipindi hicho tunakiita zama za giza, lilipita katika majaribio, lilipita katika mapinduzi. Mitume walipokea imani kwa Kristo halisi, wakatembea nayo, lakini haikuwa rahisi kutufikishia sisi. Wamemwaga damu, na wafuasi wengine ambao waliohubiriwa na mitume walimwaga damu. Kwa hiyo yeyote yule ambaye ameshika njia ya kuelekea mbinguni lazima ajaribiwe, lazima apepetwe. Sasa nataka nikuambie, majaribu yoyote ambayo unakutana nayo, usije kuiacha njia, usije ukahama. Haijalishi unapita jaribu la ndoa, haijalishi unapita jaribu la biashara, haijalishi unapita jaribu mbalimbali ambayo unapitia, nachotaka nikwambie tu kwamba simama mahala hapo hapo, na hicho ndicho kitakufanya wewe uvikwe taji. Hakuna yeyote atakayevikwa taji pasipo kupita katika vita. Lazima upige vita, na ndio maana nataka nikwambie kwamba Katika nchi ya Tanzania. Nimechagua kusimama kuipiga vita hii. Ninajua ninawindwa kwa sababu kuna mahala adui anatafuta wapi anidondoshe, wapi anichafue, wapi aonyeshe kwamba nimekuwa dhaifu. Lakini nataka nikwambie, najua mimi ni binadamu, lakini kwa kumtegemea Kristo ninajua kabisa maadui wangu siku na mchana wanatafuta wapi ili waweze kusema mbona hapa na udhaifu huu, mbona hapa na kitu hiki, mbona hapa ameanguka. Najua manabii wanatuma maajenti wao, manabii wanatuma wafuasi wao, mitume, hata maaskofu, hata wachungaji, hata watu mbalimbali, waimbaji wa nyimbo za Injili, hata marafiki wanazunguka kila mahala wakitafuta mahala ambapo wataona kuna udhaifu, vile vile ambavyo walitafuta sababu ya kumuua Yesu, lakini hawakuweza kuipata kirahisi. Na mwisho wa siku, kwa sababu ilitabiliwa kwamba Yesu atauawa na ndiye ataleta uponyaji, ataleta ukombozi katika dunia. Kwa hiyo ilimlazimu, pamoja na kwamba walishindwa kupata sababu, maana Yesu hakuwa na sababu ya kuuawa, lakini tu ilibidi lazima afe. Walitafuta sababu zote, na ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa leo. Hata katika huduma unayoifanya hiyo, watatafuta sababu. Wewe mchungaji, watatafuta mpenyo, watatafuta doa, utajaribiwa, utajaribiwa kwa njia mbalimbali. Wengine wameangushwa kwa sababu ya ndoa zao, wengine wameangushwa kwa sababu ya maisha magumu, wengine wameangushwa kwa sababu ya changamoto mbalimbali. Najua kabisa hata katika nchi hii ya Tanzania, katika utumishi wangu nilionao huu, imefika stage vita yangu imekuwa ni kali. Kila siku kunapokucha ninatafutwa kwa njia hii, kila siku kunapokucha atafutwa kwa njia hii. Ninajua ipo siku nitasema katika vita ninayopitia, wengi wanaijua kidogo, lakini vita ninayopigana nayo ni kubwa, na ndivyo ilivyo. Yeyote atakayekuwa kinyume na ulimwengu huu lazima apitie tabu, lazima apigwe vita. Katika jina la Yesu Kristo tutashinda kwa kumtazama Yesu Kristo. Katika siku ya leo nataka nimalize na neno hili ili kusudi niweze kukuacha. Nimekutia moyo hapa katika siku ya leo. Wewe unayepita changamoto, nataka nikutie moyo katika neno hili la uzima. Sikiliza, nataka nikutie neno, nikutie moyo katika siku ya leo. Katika Wafilipi 4 na ule mstari wa 4 mpaka 7, maandiko matakatifu nasema, Wafilipi 4 mstari wa 4 anasema hivi: furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu ufahamike kwa watu wote, Bwana anakaribia kuja. Ninarudia tena, anasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ufahamike kwa watu wote, Bwana anakaribia kuja. Anasema furahini katika Bwana siku zote, na anasema furahini katika Bwana siku zote, maana anakaribia kuja. Nani? Mfalme wa falme. Furahini, anasema furahini katika Bwana siku zote. Furahini kwenye tabu, furahini kwenye majaribu, furahini kwenye changamoto mbalimbali. Wakati ambapo watu unawatendea mema wanakulipa mabaya. Sikiliza we mtumishi wa Bwana, najua hicho ndicho kipimo cha watakatifu. Kuna saa kabisa utatendea watu mema katika ulimwengu wa leo ulioharibika, watu watakulipa mabaya, watu watakudhurumu. Kuna watu ambao watakuja kwako wanalia, wanahitaji shida, wanahitaji. Shetani ataleta watu ili waweze kukujaribu. Watu, ndugu, marafiki wanaokuzunguka, itafikia tu katika nyakati za mwisho utajaribiwa hata na marafiki zako kwa kuombwa msaada, ili kusudi utoe msaada, lakini huo msaada itafikia tu utadhulumiwa. Kwa hiyo nataka nikwambie, hata ukiwa umedhulumiwa, ninaongea na mtu ambaye amedhulumiwa, ninaongea na mtu ambaye ameumizwa, ninaongea na mtu ambaye ameumizwa katika sekta tofauti tofauti. Nataka nikwambie usianze kulaumu. Majira haya ndiyo tulionayo ya kwenda kusimama na kufurahi katika kipindi tulicho nacho. Najua kwamba umeumizwa, najua kwamba umejaribiwa, lakini Kristo anasema pamoja na maumivu yote ambayo utayapitia, yeye anasema kwamba furahi katika vita yako, furahi katika mateso yako, furahi katika dhiki yako, furahi katika changamoto yoyote unayopitia, kwa maana anasema furahi, mfalme wa falme amekaribia kuja. Usiweke kinyongo ndani ya moyo Wako, usiweke chuki ndani ya moyo wako, hata kama unapita dhiki, hata kama unapita changamoto. Vyakula ni vile vile, haubadilishi chakula, changamoto zinakuwa ni nyingi. Ndoa yako inasumbua, mke wako anasumbua, mume wako anasumbua, watoto wako wanasumbua, lakini wewe nataka nikwambie, furahi ukimuomba Mungu, ukiomba uvumilivu, ukiomba hekima, ili Mungu akuvushe katika changamoto hizo. Lakini anasema furahi katika majaribu, furahi, usinung'unike. Usinung'unike katika changamoto zilizonazo. Anasema furahini katika Bwana, furahini siku zote, furahini kwenye dhiki, furahini kwenye raha, furahini kwenye tabu, furahini kwenye ziki, msilie, maana ufalme wa Bwana ukaribu. Yeye ambaye atakuja kutufuta machozi, yeye ambaye atakuja kutupigania amekaribia kuja. Ninajua kwamba kuna watu wakina baba wanapita changamoto. Ni kweli unahubiri kweli na umetengwa, unaonekana wa ajabu. Nazungumza na wewe majira ambayo tulionayo, Bwana anasema furahi, furahi, endelea kwenda mbele, endelea kuhubiri, endelea kutema, endelea kuhubiri. Nazungumza na mtumishi mmoja hapa anaitwa Mwakipesile pale Mbeya, ana vita yake ya kiroho anayopitia. Nataka nitangaze wale watu ambao wako kule kwa Mwakipesile. Ninazungumza na Mwakipesile na wafuasi wake. Biblia inasema furahi katika vita, furahi katika changamoto, maana mfalme wa falme yu karibu kuja kutufuta machozi. Mtumishi wa Bwana, najua unapigana mahala ambapo nipo pale Mbeya. Nasema kama mtumishi wa Bwana nikutie moyo mimi mwenzako ya kwamba furahi katika changamoto zako, furahi. Na watumishi wengine ambao mlioko katika mabara ya Ulaya, wakina mama, wakina baba mnaopitia changamoto, anasema muda ambao tumeukaribia wa nani? Wa Yesu kurudi. Anasema tutapitia shida, tutapitia dhiki. Yesu akasema jipeni moyo, duniani mnayo dhiki, jipeni moyo, msikubali kuiacha njia, msikubali kurudi nyuma, furahini maana mimi ni karibu. Biblia inazungumza furahi, furahi. Sijui unapitia nini, sijui unapitia mateso gani, sijui unasemwa nini, watu wanakusema vibaya, watu wanakutafutia sababu, watu wanazungumza vitu fulani fulani. Sikiliza nikwambie, hiyo vita mwachie Kristo. Endelea kufurahi huku ukishukuru, huku ukimwimbia Bwana, huku ukichukua nyimbo za tenzi, ukiimba sifa katika tabu. Sikiliza nikwambie, Paulo na Sila hawakunung'unika katika vita yao. Wakati wamekamatwa na maadui zao, waliingizwa katika gereza. Wakati wameingizwa kwenye gereza, hawakunung'unika. Walijua kabisa hapo wamefungwa, waliona kabisa hakuna msaada, maadui zao wameshawanasa. Lakini nataka nikwambie, Paulo na Sila alitafuta ushindi kwa njia ya kufurahi. Furahi kwenye dhiki. Paulo na Sila walianza kuimba ndani ya gereza, wakachukua nyimbo, wakaanza kuimba, wakaanza kumsifu, wakamuhimidi Bwana, wakamshukuru Bwana katika tabu zao. Na hata wewe ambaye ni mtumishi wa Bwana, ambaye unautarajia uzima wa milele, sikiliza nikwambie, usivunjike moyo katika pito lako. Imba nyimbo tu, imba nyimbo, furahi, endelea kumshukuru Mungu, muhimidi Bwana katika vita yako, muhimidi Bwana katika kuumizwa kwako, muhimidi Bwana katika mateso yako, muhimidi Bwana hata kama vita yako ikoje. Mbele ya uoni nuru, nyuma unaona maadui, upande milima, kushoto milima, maadui wanakuja mbele na nyuma, mambo hayaendi, unaona giza, hamna wa kukusaidia. Yesu anasema furahi, maana yeye anakuja kuchukua kipo kitambaa cha Yesu, ambapo anasema tutakapomuona akishuka katika mawingu, anasema atachukua kitambaa chake, tutakapomuona atatufuta machozi kwa kitambaa kitakatifu, machozi tuliyolia, mateso tuliyopitia, yeye anasema atatufuta machozi. Na ndio maana anazungumza katika neno la siku ya leo. Nataka nikutie moyo mpendwa, wewe ambaye umekata tamaa na safari hii, anasema furahi, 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 usikate tamaa, furahi. Sasa katika siku ya leo natamani niseme na wewe siku ya leo jambo moja hili ambalo lilipo katika majira ambayo tulionayo hapa katika siku ya leo. Nataka nikupe pia katika historia moja. Sikiliza hii hadithi ambayo ilikuwepo katika kisa hiki ambacho kitakutia moyo. Sikiliza nikwambie kwamba kunako mtumishi wa Bwana mmoja ambaye alikuwa ni mishonari kabisa, ni mishonari mzuri, mpelekaji wa Injili, aliyekuwa na mhubiri Kristo Katika kipindi cha mateso ya kanisa, katika kipindi cha mateso ya kanisa, kipindi cha mateso ya kanisa, unajua kilitokea nini? Watu walikuwa wanakamatwa, wanauawa, wasiweze kumhubiri Kristo. Kipindi hicho walikuwa wanakamatwa wasiweze kumhubiri Kristo. Sasa watu, mitume na mamishonari, wainjilisti wa kipindi hicho, mitume na manabii wa kipindi hicho walikimbilia kwenye mapango. Sasa huyu mtumishi wa Bwana alikimbilia kwenye pango. Alipokimbilia kwenye mapango ili ajifiche na maadui zake wasije kumkamata, kwa sababu anaitetea kweli, anazungumza kinyume na ulimwengu na sera za dunia. Akawa amekimbilia kwenye mapango, amejificha. Na wengi tu walikuwa wanajificha kwenye mapango ili wajiponye na vifo vya maadui, maana kipindi hicho watu walikuwa wanakamatwa, utawala wa Kirumi, utawala wa Kirumi ambao ulikuwa unawaua watumishi wa Bwana. Kanisa la Kirumi limeua maelfu na maelfu, mamilioni ya watu kwa ajili ya kuwakataza injili ya kweli isiendelee. Kwa hiyo walikuwa wanakimbilia kwenye mapango. Sasa mtumishi huyu mishonari akawa ameingia kwenye mapango ili kujificha na maadui zake. Wakati yuko kwenye mapango, akaona kana kwamba kuna mwanya, upepo kwenye nchi umetulia, kwamba kumepoa. Sasa afanye nini? Ikabidi sasa ajitokeze. Akachukua Biblia yake, kipindi hicho kulikuwa na magombo, akaelekea mjini ili kusudi aweze kwenda kuendelea kuhubiri Injili. Akaendelea mjini, akaendelea kutangaza Injili. Watu wanatafutwa bila kujua kwamba watu wanaendelea kutafutwa kimya kimya. Mwisho wakati anahubiri akakamatwa. Alipokamatwa akaenda kuwekwa mbele ya serikali ya kipindi cha Kirumi, halafu akamuoji maswali. Sasa leo tunataka kusema na wewe kwa mara ya mwisho, umemhubiri sana Yesu wako, umeendelea kuhubiri sana huko kinyume na sisi, kinyume na sera zetu. Sasa unamkana Yesu au mkane Yesu? Huyu mishonari mtumishi wa Bwana akasema, siko tayari kumkana Yesu Kristo, hata kama nitakufa leo, lakini mimi niko tayari kufa pamoja na Yesu. Nataka nikwambie, wale watesi wa yule mtumishi, wale maadui wakamfunga minyororo, halafu wakamwenda kumuweka kwenye msalaba, wakamwangika katika utawala wa Kirumi. Adhabu za katika taifa la zamani la Kirumi, adhabu ambazo zilikuwa ni kubwa, zilikuwa ni adhabu kuu za kuwekwa kwenye misalaba, kutundikwa kwenye misalaba. Na ndio maana wezi walikuwa wanatundikwa kwenye misalaba, watu wahalifu walikuwa wanatundikwa kwenye misalaba. Ilikuwa ndio adhabu kuu, na ndio maana hata Yesu mwenyewe walipomkamata Wayahudi walimtundika kwenye misalaba. Ilikuwa ni adhabu ya dhamani ya utawala wa Kirumi, ndio adhabu iliyokuwa kubwa. Walikuwa watu wanapigwa, wanauawa, halafu wanaenda kumalizikia msalabani. Sikiliza, huyu mishonari bado amesema siwezi kumkana Kristo. Unajua kilichotokea? Wakaamua sasa kwamba huyu ni mgumu, anaendelea kumwamini Yesu wake. Sasa tunachotaka kukifanya, mleteni watoto wake hapa. Tukishamletea watoto wake hapa mbele yake, tukimtishia kumuua, kuwaua watoto wake, tunaamini ya kwamba ataweza kumsaliti Yesu wake. Unajua watoto wake waliletwa pale, halafu akafungwa kwenye msalaba, akatundikwa. Na alipotundikwa, maandiko matakatifu anasema akaanza kuambiwa sasa unaona watoto wako tunawachinja mbele yako, na huyu mke wako tunamchinja mbele yake. Akasema ya kwamba mimi siko tayari kuikana, hata kama mkimchinja mbele yangu mwanangu, mkimchinja mbele yangu mke wangu, siko tayari kumkana. Sikiliza nikwambie kwamba wakasema, oho, kumbe wewe ni kweli kabisa kwamba umedhibitika, hauwezi kuikana imani yako. Sasa hatutawaua watoto wako, tunaamua kukuua wewe. Kwa njia gani? Wakaamua kumtundika kwenye msalaba, halafu chini pale wakawasha moto mkali wa petroli, wakauchochea moto wa petroli, wakachochea moto pale, wakawasha moto chini pale, halafu akamwangika kwenye msalaba. Na ndipo sasa wakasema, sasa unakufa huku unajiona hivi hivi. Kama ni hivyo tunaweza tukazima moto, ikane imani yako. Sikiliza kilichotokea, nataka nikwambie kitu kimoja. Huyo mtumishi kwa sababu alimwamini Yesu, Biblia inasema furahini, akasema nitafurahi kwenye dhiki, nitafurahi kwenye raha, nitafurahi kwenye mateso, sitamkana Kristo, sitaiacha imani, nitakufa kwa kumtegemea Kristo, nitaisema kweli, sitaiacha imani, sitaenda sawasawa na ulimwengu, nitaendelea kumhubiri Kristo. Unajua kilichotokea ni nini? Akaamua kuanza kuimba, moto unawaka, akati anapigwa huku anapigwa kwenye msalaba, huku moto unawaka, akaanza Kuimba mbele ya watoto wake, mbele ya familia yake. Mwanaye analia, anamwambia baba, baba unaondoka. Mke wake naye anamuona pale, anamwambia mume wako na mume wangu unaondoka, unaondoka, ni bora tu mkane Yesu, mkane tu Yesu, uje tuendelee kuishi sote. Kwa nini uendelee kumtetea huyu Yesu? Ameshaenda mbinguni, kwa nini utuache sisi? Akasema, wanangu, jipeni moyo, jipeni moyo. Unajua nini? Kilikuwa ni kilio cha ile familia na mke wake, wanalia, watoto wanalia. Huyu mtumishi anasema siwezi kuikana imani. Wamemwangika msalabani akiwa wamemwashia moto. Walipokuwa wamemwashia moto, maandiko matakatifu anasema katika kitabu hicho cha historia kinaelezea kwamba akaanza kuimba wimbo, anasema umwendo gani nyumbani, umwendo gani nyumbani, umwendo gani nyumbani? Mlinzi, mlinzi akaniuliza, akaanza kuimba wimbo, umwendo gani nyumbani, mlinzi akanijibu, usiku sasa waisha, machweo karibu. Anamwambia mke wake, shikilia mwendo mke wangu, shikilia, shikilia mwendo, usivunjike moyo mke wangu, ninakuacha, ninakufa katika imani. Anamwambia mtoto wake, usilie, usilie tena, usilie, tutaonana mbinguni kwa Baba, tutaonana mbinguni kwa Yesu, tutaonana muda sio mrefu, parapanda italia, mimi nimekubali mwanangu, shikilia imani, shikilia imani. Anamtia moyo mke wake huku anaimba wimbo, umwendo gani nyumbani, mlinzi, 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 mlinzi akaniambia, mlinzi akaniambia. Alikuwa anasema umwendo gani nyumbani, usiku sasa waisha. Anaendelea kuimba, anasema niko na wewe Yesu katika moto, niko na wewe Yesu, niko na wewe. Moto unaendelea kumuunguza, analia, analia, analia. Anawaambia watoto wake msihuzunike, anawaambia mke wake usihuzunike mke wangu, anawaambia familia yake msilie, maana muda sio mrefu tutaonana mbinguni kwa Baba. Unajua, nataka nikwambie, aliendelea kuteketea huku analia, anaungua, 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 anateketea, mwisho akakata roho, mwisho akakata roho. Umwendo gani nyumbani? Umwendo gani nyumbani? Umwendo gani nyumbani? Je, wewe utamkana Yesu katika vita yako? Utakapokamatwa na adui zako kwa sababu ya Injili, utakapopitia jaribu lako, utamkana Yesu kwa sababu ya tabu yako? Utamwacha Yesu? Utamwacha Yesu? Utarudi nyuma kama wengine walivyorudi? Huyu mtumishi atapewa pole siku ya mwisho. Sasa sikia nikueleze jambo la mwisho. Mtumishi mmoja mwingine ambaye alikuwa ni mishonari na yeye alikuwa anaipeleka Injili ya Kristo katika ulimwengu huu, lakini pia alikuwa ni mfanyabiashara mzuri. Siku moja ambayo ilifika, akawa ameletewa taarifa ya ajabu. Taarifa ya ajabu. Taarifa hii ilikuwa ni kwamba duka lake, yani katika makampuni yake yote yamepata ajali ya moto. Kampuni zake zote zimepata moto, shoti ya umeme, ambapo makampuni yake yote yameteketea, miradi yake yote imeteketea na moto. Unajua, ngoja nikwambie, ilikuwa ni maumivu kwa huyu mishonari na yeye. Siku moja nataka nikwambie kwamba katika siku hiyo maumivu yalikuwa ni makali sana. Katika siku hiyo akamwambia mke wake ya kwamba mke wangu, ngoja nikatazame hizi taarifa ni kweli, ni za kweli kweli, kampuni zangu zote zimeungua kwa moto, viwanda vyangu vyote vimeungua moto, biashara zangu, pesa, miundo mbinu, shetani amenipiga mahala ambapo ndio nilikuwa naendesha familia yangu, kama ninyi mke wangu na wewe watoto na nyinyi watoto wangu, sijui tutaishije. Lakini akasema ngoja nikatazame. Alipofika kule kweli akakuta moto unamalizikia kuiunguza ile mali na matarajio yake ya fedha zake, miundombinu yake ya kujiingizia kipato chake, vikawa vimeteketea kwa moto. Alihuzunika mtumishi huyu, lakini akamshukuru Bwana. Huyu mtumishi wa Bwana alikuwa ni mfanyabiashara, lakini ni mhubiri mkubwa, ni mishonari. Vyote biashara ikateketea. Akajipa moyo, akamwambia mke wangu, kwa sababu kwenye nchi hii nataka nituhamie ng'ambo nyingine, twende tukajaribu maisha huko. Akamwambia mke wangu, sasa nenda. Imepita kama wiki mbili, akamwambia mke wangu, nenda, nenda, Nenda kwenye ng'ambo fulani, ng'ambo ya nchi fulani ambako ndo alikuwa anatarajia kwenda kuishi. Ni namna ya mwendo wa meli. Kwa hiyo akamwambia mke wake na mtoto wake, pandeni meli ili muende mvuke ng'ambo, nitawakuta kwenye nchi hiyo ya ng'ambo. Unajua wakati wanaenda, wakati mke wake amemwacha pale, wameenda na watoto wake wanne ambapo walikuwa wanatembea. Wakati kwenye meli wameingia, safari inaendelea, meli ikachanganya kwenye maji. Wakati meli inachanganya, inachanganya, ndipo ajali ya meli ikatokea. Yeye baba huyu ambaye ni mishonari, na yeye alikuwa huku anajiandaa, huku akigugumilia maumivu ya kupoteza mali zake kwa ajili shetani amempiga kwa kisasi chake. Vita ilikuwa imepamba moto kwake. Unajua ajali ya meli ikatokea, mke wake na watoto wake wale wanne wakazama ndani ya maji. Katika waokoaji wakamuokoa mama, wale watoto wanne wote wa huyu baba wakafariki, wakaondoka na maji, wakafa kifo cha maji. Akabaki mke wake na akafanikiwa kuvuka ng'ambo. Na alipofanikiwa kuvuka ng'ambo, unajua kilichotokea? Ndipo akapiga simu kwa mume wake akamwambia, baba, mume wangu, nimebaki mwenyewe, niko ng'ambo, niko ng'ambo, nimebaki peke yangu, watoto wetu wamekwenda na maji, ajali imejitokeza tayari, sikufika nao ng'ambo, niko mwenyewe peke yangu, nimebaki mwenyewe, nimevuka ng'ambo. Taarifa hizi zilimvuruga huyu mtumishi wa Bwana, akalia ndani yake, akasikia maumivu kwa sababu watoto wake wapendwa, na amemaliza kupoteza kampuni zake, pesa zake, mali zake. Juzi shetani alimpiga, lakini haijapita hata wiki mbili akapokea taarifa mbaya ya kupoteza watoto wake. Hakuamini huyu mishonari, akaamua kufunga safari kuelekea moja kwa moja kwenda kushuhudia ni kweli kwamba, je, ni kweli watoto wake wamefia kwenye maji? Maana alimpa maelekezo ile mke wake, ni ukifika pale unakaribia kivukoni pale, utaingia katikati, kuna alama imewekwa ya kwenye maji, utaona hapo ndipo watoto wako, watoto wetu wamefia hapo kwenye maji, sikuweza kufika nao ng'ambo, njoo utazame. Akaamua kufunga safari, akapanda boti, kaenda kweli, akafika sehemu ambapo akakuta kuna alama nyekundu ambapo meli imezama, alafu kuna alama imewekwa pale, watoto wake wamefia pale. Huyu mishonari hakuweza kulia, akatazama kwenye maji, ndipo ndani yake alikuwa na tumaini, akaanza kuimba, na yeye akaimba, akatunga wimbo pale pale, wimbo wenye nguvu, wimbo wenye matumaini, katikati ya tabu, katikati ya majonzi, katikati ya huzuni, katikati ya vilio, alipokumbuka neno linalosema kwamba furahini katika Bwana, furahini katika shida, furahini nyakati zote, iwe katika dhiki. Na anasema Yesu, niko karibu, nitawafuta machozi kwenye shida. Akaanza kuimba, akaanza kuimba, nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu. Huyu mtumishi akaanza kuimba, anatazama, anasema ni salama moyoni mwangu. Akampigia simu mke wangu, mke wake akamwambia, mke wangu, niko hapa, natazama, hauko peke yako, uko na Yesu huko uliko. Najua uko unasema uko peke yako, na hapa nimefika, natazama mahala ambapo watoto wetu wamelala na maji, lakini nataka nikwambie mke wangu, hauko peke yako, uko na Yesu. Ninajua kwamba tutakutana nao watoto wetu, maana ya kwamba tumepafanya ndani ya mioyo yetu tuko salama, mioyo yetu tu salama, tuko salama. Tunaamini ya kwamba kwa sababu tumeliweka tumaini letu kwa Yesu, tutakutana na watoto wetu katika siku ya parapanda. Ninajua mke wangu, ninakuja huko, tuungane kumsubiri Kristo. Alivuka ng'ambo, akafungasha mabegi, akakusanya mabegi, akakusanya mizigo, akamfata mke wake, wakakumbatiana wakiimba wimbo, ni salama rohoni kwa mambo yote umenijulisha, nionapo amani kama shwari, ni salama rohoni mwangu. Hata mimi ni salama katika vita yangu, katika mapito yangu. Wakati nimepata ajali ya gari, Nikapelekwa moja kwa moja. Nilipokuwa nimepata ajali ya gari, vita yangu ilikuwa ni kali sana. Vyombo vya habari vikawa vimeandika ya kwamba mtumishi huyu Pascal Cassian amekuwa ni mtumishi ambaye anatukana manabii, Mungu amempiga. Lakini nikasema sitafungua kinywa changu. Vyombo vya habari Tanzania, duniani wakaandika. Unajua wakasemaje? Wakasema ya kwamba huyu alikuwa anatukana manabii, amemtukana Bwana, ndio maana amepigwa na Bwana. Lakini nilisema moyoni mwangu ni salama rohoni mwangu. Katika kiuno changu hiki unaponitazama hapa, nimesimama kwa sababu Bwana anakusudi na mimi. Niliendelea kuimba, niliendelea kuimba moyoni mwangu, nikasema mimi ni salama na Bwana atanipigania, sitamwacha Kristo, sitamkana Kristo. Unajua, katika vita iliyotokea nikakosa pesa za kwenda kutibiwa, lakini Bwana alimuinua rais pamoja na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Makonda, nikasafirishwa kupelekwa India, na leo niko hapa nimefungwa vyuma katika mwili wangu. Wakati mwingine kuna changamoto kidogo zinatokea, lakini najua ni moja ya safari niliyoandaliwa. Sitamkana Kristo, na ndio maana ninasema injili ya kukwambia kwamba tumeukaribia mwendo kumaliza. Endelea kusema ni salama rohoni mwangu, tengeneza tu safari yako, maana mfariji wetu anakuja muda sio mrefu. Unaponitazama hapa, wakati niko India, madaktari wananiambia kwamba inawezekanaje umepumua mpaka leo? Nikawaambia ni kwa sababu ya Bwana. Hata madaktari nchini Tanzania walikuwa wamesema mbele ya waheshimiwa, mbele ya mkuu wa mkoa Makonda, akasema kwamba huyu hata unapoteza pesa, serikali msipoteze pesa kumpeleka India, maana atafia njiani. Unajua ni nini? Ni kweli kabisa, hali ilikuwa ni mbaya, maana kiuno changu kimevunjika, maana bega langu lilikuwa limefyatuka, kibofu cha mkojo kilikuwa kimepasukia ndani ya tumbo, utumbo mdogo ulikatika katika vipande vitatu. Ninapozungumza hapa ndivyo jinsi ambavyo mwili wangu ulivyo. Lakini leo watu wanaponiona wakikutana nami nimevaa namna hii, wanaona kana kwamba huyu ni mzima, lakini nikwambia kwamba Yesu atatushika kwa mkono wake. Amenitoa India, nimefungwa vyuma kwenye mwili wangu, kiuno changu kimeunganishwa na vyuma, mkono wangu umeunganishwa na nyaya. Nataka nikwambie kibofu changu kimeshonwa na kuunganishwa, lakini pia utumbo mdogo mdogo ukakatwa, umekatika vipande vitatu, nao ukawa umeunganishwa na paja langu lilivunjika katikati, goti likatoka. Kwa hiyo pia hata kwenye paja nina vyuma. Na hapo ukinitazama kwenye uso wangu nilikuwa nimekreki, lakini Bwana amefanya miujiza. Hata ukinitazama hapa, najua watu wanaoelewa historia wakitazama kwenye mitandao ya kijamii wanaelewa vile nilivyokuwa, maana nilikuwa ni mtu wa kufa, maana nilikuwa mtu sio wa kawaida. Lakini nataka nikwambie nguvu ya Yesu Kristo itakayotutetea katika nyakati hizi, kwa sababu tuko tayari kusimama kwa ajili ya Bwana. Tutasimama katika nyakati zote, tutamsema Kristo, tutaitangaza Injili, tutasema ukweli, hatutaacha Yesu aweze kuja kutuangamiza. Nataka nikwambie ametupa injili hii ili tuiseme kwa watu wote, hata kama vita inaendelea, hata kama vita inaendelea, tunadharauliwa, tunatukanwa, tutapoteza mali, tutapoteza marafiki, tutapoteza ndugu. Nataka nikwambie usimwache Yesu, usalama moyoni mwako. Nikutie moyo, endelea kusimama na Yesu, usimwache Yesu, usimwache Yesu. Na hata hapa watu wanaponiona nimerudi, nimesimama, ninaimba, ninafundisha, ninakemea, ninahubiri, wanaona kama nimechanganyikiwa. Nataka nikwambie sijachanganyikiwa. Ninamfahamu aliyeniita na ninazungumza na watu ambao nimezungumza habari ya injili iko tofauti na ulimwengu wa leo. Watu hawanielewi kule nilikotoka na Bwana alikonitoa. Mengi nayazungumza ili kuwaokoa watu wengi duniani. Hakuna mtu atakayesema sikuambiwa. Mimi nimenawa katika dunia. Simama katika kweli yako. Mfalme wa wafalme anakuja. Furahi katika Bwana, furahi katika tabu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Nikualike hapo, changia huduma hii tukaijenge madhabahu kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Nikualike, changia, usikomee tu kucomment, usikomee tu kusema amina, usikomee tu kuandika. Changia huduma hii ili tukamtumikie Bwana kungali palapanda ijalia, tukavikwe taji. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Ni mimi mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen.